Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni Dominika ya Utatu Mtakatifu. Somo letu la kwanza katika Dominika yetu ya hii inatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya 32 hadi ya 34 na ya 39 hadi 40. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 14 hadi ya 17, na Injili takatifu inatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 16 hadi ya 20. Tusikilize Injili. Wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Na walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapenzi katika Kristo, kama nilivyosema, leo ni Dominika ambayo tunasherekea ni ya Utatu Mtakatifu, yaani Mungu mmoja katika nafsi tatu. Ndio kilele cha imani yetu, ndio kiini cha imani yetu, kwamba tunamwabudu Mungu ambaye amejifunua kwetu katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Si Mungu wa tatu, bali ni Mungu mmoja. Kibinadamu hiyo ni ngumu kueleweka, ama tunaweza tukasema kama ni hesabu kwamba 1 jumlisha 1 jumlisha 1 tunategemea iwe tatu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu 1 jumlisha 1 jumlisha 1 ni sawasawa na 1. Ni nafsi ambazo hazitengani, ni nafsi ambazo zina kazi tofauti, lakini kwa umilele wake kwamba ni nafsi za Mungu mmoja. Hatuongelei Mungu wa tatu, bali tunaongelea Mungu mmoja. Katika siku hii ama sherehe hii ya Utatu Mtakatifu, tukijaribu kuangalia kibiblia, neno Utatu Mtakatifu halijatumika ama halijaonekana kutumika sehemu yoyote, kuanzia kitabu cha kwanza, kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Lakini nafsi hizi tatu za Mwenyezi Mungu zimeonekana zikitenda kazi katika maandiko matakatifu, zimejifunua kwetu kwa namna tofauti. Tukisoma katika Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo, wakati Mwenyezi Mungu anamuumba mwanadamu kwa mfano na sura yake, Mwenyezi Mungu alisema na tumuumbe mtu kwa mfano na sura yetu. Mwenyezi Mungu alitumia wingi, neno wingi. Wataalamu wa teolojia, ile neno wingi na tumfanye mtu, Mwenyezi Mungu alikuwa anamaanisha katika utakatifu wake, Utatu Mtakatifu. Zile nafsi zote tatu zilikuwa zinafanya kazi kwa pamoja katika kumuumba mwanadamu. Tukija tukiangalia hata katika Agano Jipya, tunazo sehemu nyingi sana katika Agano la Kale ambazo siwezi kuzitaja zote, jinsi gani Utatu Mtakatifu umejidhihirisha. Tukiweza kuangalia pia hata katika Agano Jipya, wakati Injili ya Yohana inaanza, ambapo Yohane anamtambulisha neno wa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hii ni kueleza nini? Tukirudi tena katika Agano la Kale, katika kitabu cha Mwanzo, ambapo Mwenyezi Mungu anaumba ulimwengu, alitumia neno, aliongea na vikawa.
Na huyu neno ni nani? Neno huyu sasa ndio nafsi ya pili ya Bwana, nafsi ya pili katika Utatu Mtakatifu ambaye alihusika katika kuumba. Sasa anachukua mwili, anakuja, anazaliwa. Ni nafsi zisizotengana. Kimsingi, sikukuu ya Utatu Mtakatifu hatuwezi kuielewa kiundani kwa kutumia akili zetu za kibinadamu. Ni fumbo ambalo kimsingi tukitumia akili zetu za kibinadamu tutashindwa kuelewa. Moja kati ya masimulizi ambayo yanafahamika na watu wengi, ambapo ni juu ya Mtakatifu Agustino ambaye alikuwa anajaribu kuelewa juu ya Utatu Mtakatifu. Alikaa chini akawa anafikiria, ili niweze kuelewa kwamba Utatu Mtakatifu uko namna gani, lakini akapata maono. Usiku moja wakati anatembea baharini, anamkuta mtoto mdogo amechimba shimo, anajaribu baada ya kuchimba shimo akawa anachota maji kutoka baharini, anakuja kuweka kwenye shimo. Mtakatifu Agustino alimtazama yule kijana, akamwangalia, akamwambia, kijana, unafanya nini? Kijana akamwambia, nataka nihamishe maji yote ya bahari niweke katika ile shimo. Mtakatifu Agustino akamwona yule mtoto ni kama kichaa. Kwa sababu gani? Akamwambia, unawezaje kutoa maji yote ya bahari na kuweka katika ile shimo? Huoni kwamba haiwezekani? Baada ya mtoto kupata jibu hilo kutoka kwa Mtakatifu Agustino, mtoto yule alicheka, akamwambia, ni sawasawa na wewe unavyojaribu kutumia kutaka kuelewa ukubwa ama ukuu wa Utatu Mtakatifu kwa kutumia akili yako ya kibinadamu ambayo huwezi kuielewa kiundani. Baada ya maneno hayo, yule mtoto akapotea. Hii ni kuonyesha wazi kwamba Mtakatifu Agustino alitaka kuuelewa, aweze kuufafanulia ulimwengu juu ya Utatu Mtakatifu. Tunauelewaje Utatu Mtakatifu? Baada ya maneno hayo, Mtakatifu Agustino akaja kutambua kwamba ni kwa asilimia ndogo sana mwanadamu anaweza kuelewa Utatu Mtakatifu. Na Mtakatifu Agustino alikuja kusema kwamba kuweza kumtambua Mwenyezi Mungu, kama binadamu ataweza kusema kwamba anamfahamu Mwenyezi Mungu, basi huyo mwanadamu hamjui Mwenyezi Mungu. Kwa sababu pale unapohisi kwamba wewe ndio unamjua Mwenyezi Mungu, basi jua kabisa kwamba wewe ndio humjui. Fumbo la Mwenyezi Mungu ni kubwa, ni pana, ambalo haliwezi kuelezeka katika hali yetu ya kibinadamu. Sasa siku ya leo tunajifunza nini? Kwa nini kanisa iweke sherehe ya Utatu Mtakatifu? Ili tusaidie nini sisi kama Wakristo? Jambo la kwanza, tuweze kutambua utambulisho wa Mungu kwetu sisi. Mungu amejifunua kwetu kama Mungu mmoja, lakini huyu Mungu ambaye ni mmoja amekuja kwetu katika nafsi tatu, amejifunua kwetu kwa nafsi tatu. Kama nilivyosema, katika hali yetu ya kibinadamu hatuwezi kuelewa, lakini baadhi ya watu katika ufupi, katika udogo wao wa akili wamejaribu kufikiria, tuelezeje huu Utatu Mtakatifu. Wanachukulia mfano wa jua, jua linalowaka. Jua lenyewe kimsingi wanasema ndio Mungu Baba. Wanachukulia mfano Mungu Baba, mionzi yake, mwanga wake ni kama Mungu Mwana, na lile joto linalotoka katika jua ni Roho Mtakatifu. Ili kupata jua kamili, lazima vyote vitatu viwepo. Jua lenyewe lazima kuwepo na mwanga, lazima kuwepo na joto. Huwezi ukaondoa joto ukasema tayari nina jua kwa sababu nina jua nina mwanga. Ama huwezi kusema unatoa mwanga ukabaki na joto na lile jua. Kama unasema unatoa jua unabaki na mwanga na Haviwezekani. Lazima vitu vyote viende pamoja, ndio ukamilifu wake. Kwa hiyo Mungu anajionyesha kwetu kwa mtindo huo. Huwezi ukavitenganisha hivyo vitu viwili ukasema una kitu una nini? Una kitu kilichokamilika. Lazima viwepo vitu kwa pamoja. Lakini jambo la pili ambalo tunatakiwa tujifunze siku ya leo katika Jumapili ya Utatu Mtakatifu, kwamba ushirika wa Mwenyezi Mungu, ushirika wa kimungu uliojaa upendo, ni nafsi zisizotengana. Zisizotengana kwa sababu gani? Kwa sababu ya upendo. Ni nafsi zisizotengana kwa sababu ya umoja. Ni nafsi zisizotengana kwa sababu ya ule muunganiko waliokuwa nao kutengeneza Mungu mmoja. Nafsi ambazo hazitengani. Maanake kwa upendo huo ambao nafsi hizi tatu uko nazo, maanake wamekuja, Mwenyezi Mungu anakuja anatuumba sisi, anatuleta duniani kwa sababu ya upendo. Na hata pale tulipodondoka katika dhambi kwa sababu ya ubinadamu wetu, bado Mungu anashuka, anachukua hali ya ubinadamu, anachukua na kukaa pamoja nasi, anateseka pamoja nasi, anakufa msalabani kwa sababu ya upendo na huruma. Isitoshe, anatutakasa kwa Roho wake, anatutakasa kwa Roho wake, anatuumba upya, anatufanya upya, anatufanya tu wainjilishaji wa neno lake kwa sababu ya upendo. Upendo ambao tunaupata katika Utatu Mtakatifu, lazima upendo huu tuupeleke katika familia zetu. Upendo huu tunaopata katika Utatu Mtakatifu lazima tuishi katika maisha yetu, tuweke katika uhalisia. Ndipo Mungu aliko, ndiko Mungu anakoishi. Upendo. Wazazi mnapoungana pamoja na kwa kitu kimoja na kuongea lugha moja na watoto, kinachoongelewa na baba ndio hicho kinachoongelewa na mama, kinachoongelewa na mama ndio hicho kinachoongelewa na baba. Hakuna tofauti. Umoja, kuna kuwa na upendo ndani yake. Hakuna mtu anaweza kuleta kelele hapo. Si kwamba nasema ili niweze kupata kitu fulani pale, ngoja nikaongea na mama fulani, kwa sababu mama ataongea cha kwake, baba ataongea cha kwake. Hapana, huo sio umoja. Kwamba mama atanipa cha kwake na nitakuja na baba naye nitampiga mzinga, nitachukua hela. Hapana, lazima kuwe kuna coordination hiyo, kukubaliana kwa pamoja. Hata kama naenda kuongea na baba, basi baba atamwambia mama, na hata nikirudi kwa mama tayari ameshapata ule muunganiko, yani ile message ambayo kwa nimepeleka. Umoja usiogawanyika kwa sababu ya upendo. Lakini tukiishi mbali na upendo, itakuwa ni vigumu, itakuwa ni vigumu. Na hapo tutakapoonyesha ufa wote, tujue shetani atakuja na kutuharibu, atakuja na kututenganisha, na upendo utakosekana. Ukamilifu wa umungu. Kristo alisema, mimi na Baba tu wamoja. Ninafuata maagizo aliyonipa Baba, nami nawapa. Filipo amemuuliza, tuonyeshe Baba. Kristo alisema, muda wote umekaa na mimi hujamjua Baba. Unaponiona mimi umemwona Baba. Unity, umoja. Kristo alipopanda mlimani akaenda kung'aa sura, nafsi zote tatu zilionekana. Sauti ilisikika kutoka mbinguni, kukawa na upepo. Sauti ni Baba, upepo ni hali ya Roho Mtakatifu, na mwana yuko pale. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Muunganiko, unity. Kristo alipobatizwa Roho Mtakatifu alishuka kama ua akamkalia juu yake, na sauti kasikika, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Baba aliongea, Roho akashuka kwa mfano wa njiwa, na Yesu ipo hapo akibatizwa. Nafsi tatu zinazotembea pamoja. Hata Kristo alipokufa msalabani alisema, Baba mikono. Ile ni hali ya ubinadamu, mateso, lakini muunganiko wote wa umungu ulikuwepo pale, kwa sababu lazima atimize mapenzi ya Mungu. Lazima kile ambacho Mwenyezi Mungu amenuia kumfanyia mwanadamu lazima kitimie. Lazima afe ili mwanadamu aweze kukombolewa. Ukamilifu wa Mungu unakamilika katika upendo. Mungu anakamilika katika upendo. Na hiyo ndio kiini cha imani yetu. Tusije tukadanganywa huko nje. Ni kweli tunaambiwa sisi Wakatoliki, nyinyi Wakristo mnaabudu Mungu watatu, mnamwita Yesu ni Mungu, ni mwanadamu wa kawaida. Alikuwa mwanadamu lakini ni Mungu. Mungu sawa na Baba, sawa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu sawa na Baba, sawa na Mwana. Baba ni Mungu sawa na Mwana, sawa na Roho Mtakatifu. Nimechukulia mfano wa jua. Ili jua liweze kukamilika, kuna jua lenyewe, kuna mwanga na joto lake. Huwezi ondoa kimoja useme una jua kamili. Ni mfano wa mafiga matatu. Ili uweze kupika vizuri, lazima mafiga yote matatu ili uweze kuinjika. Huwezi toa moja ukasema kwamba sasa nina jiko. Hapana. Tunaweza tukatoa mifano mingi ambayo ili tuweze kukamilika, kwamba tuseme hata kama ni moto unawasha wa kuni, ili moto wa kuni uweze kuwaka lazima kuwe kuna kuni yenyewe, lazima kuwe kuna mwanga ule na joto. Ukiondoa kuni, ule mwanga huwezi kuwaka sehemu bila kuni. Ule mwanga huwezi kuwaka bila kutoa joto. Lazima viwepo pamoja viweze kukamilika. Ukiondoa kimoja, maana yake havi exist, haviwezi kuishi. Muunganiko wa pamoja ni namna pekee tunaweza kumwelezea Mwenyezi Mungu. Ni fumbo la imani yetu. Tunaweza tukajaribu kuuliza maswali mengi, mbona ikaenda hivi? Kuna wakati akili ya mwanadamu haiwezi kumweka Mungu hapa akatosha katika ukubwa wake, kama nilivyosema juu ya Mtakatifu Agustino alivyokuwa akijaribu kufikiri juu ya Utatu Mtakatifu, alishindwa kuelewa. Tumesikia katika somo la Injili Kristo akiwa anaaga kwamba sasa nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, sasa nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Anataja nafsi zote tatu zinazotengeneza Mungu mmoja, na anaahidi kuwa pamoja na kanisa lake mpaka mwisho wa dahari. Ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho, wakati wa mwisho, utakapotoa pumzi yangu ya mwisho, utakapotoa pumzi yako ya mwisho, na atakapokuja tena katika utukufu wake, Mungu yuko pamoja nasi. Tume basi Mwenyezi Mungu ambaye amejifunua kwetu basi katika Utatu Mtakatifu, tupate kumwelewa, tuweze kuzama katika upendo wake, tuweze kuzama katika umoja uliounganika kati yao hizi nafsi tatu. Tutambue ya kwamba si Mungu wa tatu, bali ni Mungu mmoja katika nafsi tatu, si Mungu wa tatu. Tukielewa hilo, tutaweza kumwelewa Mwenyezi Mungu kulingana na uwezo wetu kama binadamu, kwa sababu hatuwezi tukamwelewa Mwenyezi Mungu katika ukamilifu wake. Tumwombe Mwenyezi Mungu, tumkaribishe huyu Mungu ambaye amejifunua kwetu, ambaye alituumba, ambaye ametukomboa, ambaye ametutakasa kwa Roho wake, aweze kuendelea kuishi katika maisha yetu na kutugeuza tuwe watu wapya, tuwe watu wenye kumpendeza yeye. Tumsifu Yesu Kristo.